Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, ni siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji, tunakutana hapa katika dawati letu zuri kabisa ambapo tunakuwa tunakutana asubuhi na mapema kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania leo Jumatatu Blue Monday. Hii hapa tarehe 30 mwezi huu hapa wa 9 mwaka wa 2024, mpenzi mtazamaji, mwisho wa mwezi kabisa huu hapa. Basi mimi nisipoteze muda mpenzi mtazamaji, nianze kukusomea magazeti yetu haya hapa. Tuanze na gazeti letu hili hapa la Majira, wenyewe wanatuambia kwamba viongozi wa dini wamekerwa na mihemko ya kisiasa nchini, wameitaka serikali kukemea kauli zenye viashiria vya uvunjifu wa amani na kwamba wameonya vikali kabisa vitendo vya rushwa. TAKUKURU wajipanga. ACT yalia na pembejeo za kilimo katika kanda ya Ziwa. Nicole aendelea kupata kupaa kibiashara. Hezbollah yathibitisha kifo cha kiongozi wake. Pia panakuambia Tantrade kuwania tuzo ya WTPO 2024. Kaya takriban 119 zakabidhiwa makazi Msomera pale. Wadau wataka 4R itumike katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Gazeti lako la Majira hili kurasa za mbele wanasema hivyo. Kurasa za nyuma wanasema wadau wakoshwa tuzo ya ligi kuu NBC. Simba Sport Club yaendeleza ubabe katika ligi. Sawa, gazeti la Majira pia linatuambia hivyo. Moja kwa moja tukashike Tanzania Leo. Wao wanasema kwamba hatuna deni na Rais Dr. Samia amaliza ziara ya kihistoria Ruvuma, awaahidi wananchi mema katika miradi. Wanasema miili 8 waliozama na mtumbwi yaopolewa pale jijini Mwanza. Amesema CCM hakina mbadala. Chama cha CCM hakina mbadala, awataka wanachama wasimame imara. JWTZ waitaka BAWACHA iombe radhi. Ukurasa nyuma sport, katika sport Tanzania Leo wanatuambia kwamba Kiduku achapwa kwa pointi Ujerumani, presha tupu, Simba yasogea nafasi ya tatu, Man United yakaliwa 3-0 Spurs pale. Haya, Sauti ya Mara wenyewe wanatuambia kwamba Nyambari achangisha tena shilingi zaidi ya milioni 200 kanisa Katoliki Nyamwanga pale. Vijiji takriban 54 Musoma vijijini vyaanza kunufaika na maji ya bomba. Pia wanasema FZS yahitimisha mafunzo kwa vikundi vya Kokoba Bariadi kuchochea uchumi na uhifadhi. Wanafunzi au Timara kufanya mafunzo ya miezi miwili nchini Ujerumani. Arasim Tambi awaga. Sawa, Sauti ya Mara wanatuambia hivyo. Mpenzi mtazamaji, twende tukatafute gazeti jingine. Moja kwa moja tunakutana hapa na gazeti hili hapa la Mwanahabari. Mwanahabari wenyewe wanatuambia kwamba wawekezaji takriban 60 kutoka Japani kutua Tanzania ni kuanza Oktoba 1 mpaka 5, watashiriki kongamano la miundombinu katika bitu za Tanzania pamoja na Japani Oktoba 3, 2024 katika ukumbi wa mkutano wa JNCC katika jiji la Dar es Salaam pale. Pia wanakuambia ni mwanachama wa JAIDA wa Tanzania watakiwa kutumia fursa hiyo katika ziara ya uwekezaji nchini kuingia na ushirikiano pamoja na ubia. Serikali kujenga kituo cha afya Ilolo mpya, Waziri Lukuvi anasema hivyo. Wanakuambia watumishi endeleeni kujitoa kwa jamii. Huyo ni Simba Chawene. Wanawake pia watakiwa kuchangamkia fursa katika sekta ya madini. Lindi watakiwa kujitokeza kwa wingi katika daftari la mkazi Oktoba 11 mpaka 20, 2024. Hili hapa ni Mwanahabari wanasema hivyo. Kurasa zake za nyuma wanasema Yanga Sport Club yapiga KMC 1-0 Chamanzi pale. Mashujaa FC waikazia Azam FC zatoka 0-0 Kigoma. Chelsea yamtolea macho Dorahi. Sawa. Tukaangalia gazeti jingine mpenzi mtazamaji, na tunakutana hapa na Taifa Tanzania wenyewe wanatuambia kwamba NMB ya kazia mafunzo ya uongozi pamoja na usimamizi katika jumuishi kwa wanawake, na trilioni 6 zimetolewa kwenye miradi chini ya TAMISEMI miaka mitatu ya Rais Samia. Watanzania tumieni chuo cha Likuyui. Anakuambia huyo ni Waziri Chana anasema hivyo. Watu 119 na mifugo 300 wamehamia Msomera kutoka Ngorongoro. Taifa Tanzania wanasema hivyo, kurasa zake za nyuma sema Singida Black Stars ya banwa nyumbani, Mashujaa Azam ngoma yamalizika, yamaliza suruhu Yanga ikibomoa KMC. Sawa. Na wanasema hapa CAF kufuta mashindano ya kombe la shirikisho. Gazeti lako hili hapa la Taifa Tanzania wanasema hivyo. Twende mpaka tukavuke maji, twende mpaka Zanzibar pale tunakutana na Zanzibar leo hii wanatuambia kwamba mashirikiano ya wazazi yachangia elimu bora za madrasa. Dr. Mwinyi amesema hivyo, ameikumbusha jamii kufanya umuhimu wa elimu ya dini dunia. Ujumbe wa uwekezaji kutoka Japani kutembelea Tanzania. Dr. Khalid azindua ujenzi wa barabara ya Endo Kiboje pale. Sawa. Hii hapa gazeti lako la Zanzibar leo wanasema hivyo. Twende katika kurasa zake za nyuma. Yanga Simba za moto ligi kuu, serikali yaanika mchakato, anakuambia ilivyompata mdhamini katika ligi kuu. Mafunzo Inter Zanzibar za gawana pointi. Haya, sawa. Basi twende tukaangalia pia gazeti jingine, na tunakutana na gazeti hapa moja linaitwa lenyewe linaitwa Za Spoti. Za Spoti wenyewe wanakuambia kwamba kinachombeba Dube, Yanga mbele ya Baleke, Simba Yanga jeuri yao ipo hapa. Nabii anza, nabii huyo anza kuona mwanga Kaizer Chiefs pale. Soka Jele anaitamani tena Man United. Za Spoti kurasa zake za nyuma anasema pia Soka Jele aitamani tena Man United na Guardiola Arteta wavurugana. Tukiwa hapa hapa katika michezo na burudani, baada ya za spoti hii twende tukakutana na huyu hapa mwana spoti wenyewe wanasema Yanga kazi ndio imeanza hivyo. Gamondi ametoa msimamo na nakwambia muhimu pointi 3 Tanzania. Briketi yafunika uhondo wa championship, penalty ya Simba gunzo Dodoma. Anakwambia ikiendeleza uteja. Ken Hagi kama vipi ni kosoeni tu na Gigimane kumbe ni kiki tu. Tauses Feitoto anakwambia anastahili kucheza kule. Sawa. Basi magazeti ndo hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Blue Monday, Jumatatu njema kabisa hii ya tarehe 30 mwezi huu hapa wa 9 mwaka wa 2024. Mimi sina la ziada, nikutakie tu siku njema. Hii hapa ni Mkatavi TV na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.
Amka na magazeti na Mkatavi TV.